The Ben Piano Music. Namshukuru Mungu sana nimepata neema hii ya kuwa pamoja na nyie. Kuanzia this tutorial tutaanza kujifunza vitu mbalimbali vinavyohusiana na kinanda au wengine wanasema keyboard au wengine wanasema piano. Channel hii itakuwa inahusu mafunzo mbalimbali. Tutaanza from the ile stage kabisa, stage ya kwanza ya beginner level, stage ya kwanza ya kufanya identification ya juu ya user ya kinanda pia na key za kwenye kinanda. Kwa hiyo ukinifollow, ukinifuatilia, tutajifunza zaidi vizuri. Natumaini this is Swahili piano tutorial ni za Kiswahili kabisa, utaelewa, utajifunza vizuri. Kwa hiyo let's karibu, tutashare. Kwa hiyo usisahau kushare, kusubscribe, kulike pia page hii, kuacha na comment zako. Okay, let's go to the points. Come on. Kama tulivyokwisha kuangalia huko, kwa hiyo tunaangalia menu ya juu kwenye kinanda. Tunajifunza vitu vitatu essential vya muhimu. Tunaangalia style, tunaangalia tempo, then tunaangalia kitu cha mwisho ambacho ni muhimu, tunaita voice au sauti. Kitu cha kwanza ni style. Tunapozungumzia style tunamaanisha kwamba mdundo. Kwenye kinanda style iko hapa hivi. Hivi hii inategemeana na aina ya kinanda. Kuna zingine ziko kwa hapa, kwa hapa, it depend, lakini style hii hapa. Kwenye style tumecontain midundo mbalimbali. Kuna B, kuna rock, kuna dance, kuna vitu mbalimbali. Kwa hiyo kwenye style unabonyeza hapa hivi, then inakuja style namba ngapi, then unazungusha hii hapa ring inakupa huku style namba 16, namba ngapi, sio namba ngapi, it depend na wewe unachagua yoyote unayotaka. Then ukimaliza hapo, ukitaka kujua ule mdundo ulio play uliochagua, unakuja kwenye kisehemu kimeandikwa start au stop, anza au simamisha kwa Kiswahili. Ukibonyeza hii button, ngoja niibonyeze, then ukiongeza sauti yako, unapata, kwa sababu mdundo wangu nimeuchagua hapo, unapata mdundo wa namna hii kama hivi hapo. Nadhani hapo natumaini umenielewa. Ngoja nistopishe. Kitu kingine tunachojifunza hapa tunasema ni tempo. Tempo kwa Kiswahili maana yake ni mwendo. Tunasema ni mwendo au spidi. Ni mwendo au spidi. Tempo hii hapa. Tempo hii hapa. Kameramani amesogeza vizuri, kila mtu anaona tempo. Tempo maana yake ni mwendo wa spidi. Kwa biti lako ulilolichagua, biti lako ambalo umelichagua, unaweza ukapunguza au kuongeza spidi. Unabonyeza hapa kwenye sehemu imeandikwa tempo, then unakutana pale, unazungusha iende haraka haraka au ipungue. Hiyo ndo maana ya tempo. Then kwa kitu kingine haraka haraka, kile cha mwisho nimesema ni sauti au voice. Sauti ni wewe mwenyewe unapochagua. Sauti unaweza ukachagua grand piano, sweet cape, ukachanganya na strings. Sauti ni pameandikwa voice, unachagua, unaandika, unabonyeza neno voice hapa juu kwenye kinanda chako kabisa. Then unaenda huku pameandikwa voice mbalimbali, unakutana voice, kuna piano, kuna e piano, kuna organ. Then hapo unachagua sauti ambayo unaitaka. Kwa mfano mimi hapa nimebonyeza hapa, then nimekutana sauti ya grand piano. Then naweza nikachagua sauti yangu namba 21 hapa. Namba 21. Then naenda huku nazungusha kabisa hapa, nazungusha, nakutana na sauti yangu namba 21. Sauti yangu namba 21 ni wa hook class. Unaona ina sound hivi. Ina sound hivi. Kwa hiyo ni kitu kama hicho hapo. Then let's move to the part ya mwisho ambayo tunaweza tukajifunza vitu vingine tena. Karibuni tumalizie. Guys, tunamalizia kipengele cha mwisho. Kipengele cha mwisho nimesema tutaangalia kuhusiana na kama mnavyokiona kinanda hapa hapa. Kuna mwingine akiangalia anaweza akachanganyikiwa, lakini ni kitu kirahisi sana, unaweza ukakielewa. Kinanda kwa siri ambayo nimewaibia watu wengi sana ni ambao wameweza kufahamu. Kwanza, kitu cha kwanza ukiangalia kinanda hapa, kina batani nyeupe na batani nyeusi. Batani nyeusi za juu zimekaa kwa ratio ya 2 kwa 3, 2 kwa 3. Kama unavyoziona hapa zimekaa 2, zimekaa 3, zimekaa 2, zimekaa 3, zimekaa 2, zimekaa 3 mpaka mwisho. Kwa hiyo haraka haraka tunatakiwa unatambua zimekaa 2, zimekaa 3. Kwa hiyo mpaka hapo kama ni mtu wa kwanza unajifunza kinanda, unatambua kitu cha kwanza hiyo.
Kwenye kinanda kuna kitu tunaita octave. Octave kwa maana nyingine ni umbali. Octave ni umbali. Nadhani utanielewa vizuri ukiendelea kujifunza vizuri. Sasa tujifunze majina ya vitu kama hivi hapa, vitu vyote vya G, vitu vyote vya hapa button. Kinanda kina majina au tunasema kina funguo sehemu za kuanzia 12. Na funguo hizo ni kama zifuatazo. Kuna funguo C,